Si mumesikia saa hii tena ameanza ile kesi yake? Ameanza saa hii kusema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Unaona hiyo kiburi yako naye? Kwani yeye ni nani? Sisi kutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Kitendawili apende asipende. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na awache kutuletea vitisho. Na awache kutuletea masharti. Kenya si yake peke yake. Kenya ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie nyinyi Wakenya wote, msitishwe na hii mtu ya kitendawili. Huyu nitapambana na yeye na nitamkomesha. Hakuna mahali atapita na hiyo ukora yake na hii mambo ya vitisho vitisho. Kama ameogopa uchaguzi, aondoke, watafute candidate mwingine. Ama mnasemaje? Watafute candidate mwingine walete. Lakini mimi nawahakikishia huyu, hiyo vitisho anasema, oh, sijui ati kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Mimi namwambia kuwe na manual register, kusiwe na manual register, tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura kama Wakenya na tutachaguana, na Wakenya wataamua nani rais wao na nani viongozi wao wale wengine. Si namna hiyo? Tunaelewana? Na hakuna fujo atalete. Na nimemwambia safari hii hawezi kung'oa reli, na hawezi kujiapisha, na hawezi kupigana mawe. Akijaribu kutuletea kisirani, tutamweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Si huyu mtu tutamweka kwa wheelbarrow akituletea nyoko nyoko? Ama mnasemaje watu wa Kaikor? Koriai. Wheelbarrow ndio hii. Tutampandisha kwa wheelbarrow na kumsukuma mpaka Bondo. Aende apumzike, awache kusumbua sisi. Ama mnasemaje watu wa Kaikor? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Ni ya kitendawili ama hasla? Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya William Ruto hapo.